Huyo ndo Baba Jeni bye bye. King Baba Jeni bye bye. Alikiba ndo basi tena. Pale alipofika kafika Kigoma mwisho wa reli. Na Kigoma mwisho wa reli. Alikiba sio kwa ubaya, kwa uzuri, ni msanii ambaye ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na mimi na appreciate, na Watanzania East Africa watu wengi wana appreciate hicho kitu, lakini kila chenye faida kina hasara yake.
Hebu tulizungumzie lingine hili hapa Mr. Pimbi ambalo ni la umuhimu sana, hatuwezi kuacha bila kulizungumzia hili jambo, au sio? Tunazungumzia sana wasanii kwenda international. Siku zote tumekuwa tukitamani sana wasanii wetu waende international. So unaona ni nani msanii gani hapa Tanzania ambaye bado anaonesha kwamba ana nia ya kwenda huko international? Sababu tumeanza kuzungumza muda mrefu sana na tuwaone wasanii wetu wakienda international. Katika A list ya wasanii hapa Tanzania, unaona bado nani ana nia na ana hamu ya kufika huko international?
Wengi wana nia na wengi wana hamu ya kufika international. Shida inakuja kwenye uwekezaji, kwa sababu ukitaka kwenda international maana uwekezaji wako lazima uwe mkubwa. Kwa hiyo wengi wanafeli kwenye uwekezaji. Lakini kwangu mimi nikiona labda namuona ukimtoa Diamond Platnumz, labda Jux, ukimtoa Jux kwanza Diamond kwa sasa, Jux, msanii mwingine nadhani hao wawili. Wengine bado nguvu yao ni ya East Africa bado. Sababu kwanza Harmonize mimi ukiniambia eti ametoboa Afrika, watu sio wanaelewa nini ukisikia kwamba msanii ametoboa Afrika. Harmonize hajatoboa Afrika. Harmonize tobo lake ni East Africa, kusini hapo, a little bit West Africa. Nikisema a little bit West Africa maana yake nazungumza nchi ya Nigeria kidogo na Ghana, lakini nchi kama Kameruni, Ivory Coast huko hawamjui Harmonize na hawajui kama kuna mtu anaitwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize pale alipo ana kazi kubwa sana kwanza ya kutoboa Afrika. Mtu ambaye Afrika imeshamsahau ni Diamond. Ndio maana tuliona anaenda Kameruni anajaza viwanja, visiwa vya Mayotte anaenda anajaza viwanja. Diamond Platnumz upeleke kokote Afrika anajaza kiwanja. Kokote unapopojua wewe.
Mr. Pimbi, hapo umewataja wasanii ambao pengine wana kiu bado ya kufika international, au sio? Umemtaja kama Diamond, pia umemsema kwamba Jux ni
Diamond tayari, yani international amebakiza kipande kidogo sana. Kama umeangalia hizi show zote alizofanya Diamond Platnumz, tuanze England pale alianza Royal Albert Hall pale, sold out, ukumbi unaingiza almost watu 5900, sold out na ukumbi kwa umejaa. Akatoka hapo akaenda Manchester Academy akajaza nako, akatoka hapo akaenda Scotland, Glasgow pale kidogo hakujaza sana lakini alifanya vizuri. Akatoka hapo Diamond akaenda New York City Summer Jam akafanya vizuri. Akatoka hapo tukamwona Diamond Platnumz anarudi tena London pale akafanya na DJ AG akafanya vizuri. Tumemwona ametoka hapo ameenda, yani you see, unaona huyu hatua za kimataifa zimeshasogea, ziko mbali, yani kuuteka ulimwengu, yani dunia kwa ujumla. My friend, kwenda pale London, England, alafu kwenda ule ukumbi kuingiza idadi ya watu wale kwa show yako is not a joke. Kuna wapumbavu wajinga wasiokuwa na akili, nimewasikia wanalopoka mtaani wanasema wa Nigeria walimsaidia. Hivi are you using your common sense kusema wa Nigeria walimsaidia Diamond? Nani alimuona Mnigeria kwenye list ya wasanii watakao perform? Walikuja tu kama surprise package. Sasa unakujaje kusema kwamba wa Nigeria wamemsaidia Diamond Platnumz?
Tutamrudia huyo mtu. Umetaja mishemishe za Diamond namna gani ambavyo anatusua na namna gani ambavyo anataka awe international artist. Simoni King hapa, mfalme wetu Simoni Alikiba, ukimzungumzia kwamba yupo katika hizo mishemishe.
Huyo ndo kabisa. Huyo ndo Baba Jeni bye bye. King Baba Jeni bye bye. Alikiba ndo basi tena. Pale alipofika kafika Kigoma mwisho wa reli. Na Kigoma mwisho wa reli. Alikiba sio kwa ubaya, kwa uzuri, ni msanii ambaye ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na mimi na appreciate, na Watanzania East Africa watu wengi wana appreciate hicho kitu, Lakini kila chenye faida kina hasara yake. Moja ya kitu ambacho kinamchelewesha King Kiba ni hataki kwenda na hii generation ya sasa. Yaani Alikiba yeye anaishi kwenye ile generation yake, yaani yale makuzi yake wakati anakuwa na kina Dully Sykes, wakina Juma Nature, bado anataka kuishi katika mazingira yale, which is sasa hivi haitakiwi, kwa sababu mazingira yale ulikuwa ukichora tattoo unaonekana muhuni, ukifanya vitu ambavyo ni showbiz unaonekana wewe namna gani. Lakini nowadays hizi showbiz zimewasaidia wakina Diamond.
Na nakwambia maisha ya showbiz mimi sio yangu.
Zimewasaidia wakina Diamond. Huyu Harmonize tunaosema showbiz imemsaidia. Marioo unaona kuna kipindi fulani alikuwa kama hakui, ni kwa sababu alikuwa hana showbiz. Baada ya kununua yale magari na nini, marenji yale na nini, kitendo cha kukaa na Paula, kuzaa naye, kuwa karibu na P-Funk, Kajala, kile ni kitu ambacho kinamsaidia yeye kuwa kuzungumzika, yani watu wanamjadili, wanamzungumzia. Hiyo ni showbiz, sio? Unanielewa? Baby shower ya mtoto wake na nini, vitu kama hivyo vinamkuza, kwa sababu kwa dunia ya sasa, kwa ulimwengu wa sasa, watu wanakufuatilia kwa kupitia social media. Social media watu hawakufuatilii kama wewe huna content ambayo ni very powerful. Ukimwangalia Alikiba hana content ambayo ni very powerful. Juzi ukiangalia katika media yake ameenda kuzindua ubuyu na nini, angalia issue content haikuwa kubwa. Kitendo kile angekifanya mtu kama Marioo, mji ungeshtuka, ingekuwa talk of the town. Angefanya Jay Melody, angefanya sio kina Diamond, hao ndo kabisa. Kwa Alikiba na mimi namuelewa anavyoishi kwenye misingi yake, kwa sababu ndo misingi ambayo yeye amechagua ya kuishi. Lakini muziki, biashara ya muziki haipo huko. Na ndo maana ukiangalia namba za Alikiba kama sio nafasi ya 12, ya 8, ya 9, akijitahidi ya 7, which hadeserve kuwepo pale.
Kwa hiyo King harakati za international hazifanyi, yani kwamba hana nia kwenda international ama international muziki wenyewe umemkataa kulingana na lifestyle yake.
Yaani muziki wa international umemkataa kutokana na lifestyle, kwa sababu huko international unawaona wanaoenda international wakina Davido kanunua private jet, ndo hizo ambazo yeye hazitaki showbiz. Ndo hao wakina Davido, unataka kwenda international unakutana na kina Davido.
Alikiba mtu mzima bana, unampeleka international kamvalisha vitop.
Sasa kama umekubali kuwa mtu mzima basi miliki media baki na lebo yako, wakuze wakina Vanilla, waache wakina Vanilla waishi kisasa, wapeleke mjini, wewe fanya biashara. Kwa sababu muziki wa sasa unataka wewe uwe modern zaidi. Kwa sababu hawa vijana wote unaona miaka 18, 19, 20, 25, wote wako kwenye digital. Sio, unaelewa? Wako kwenye digital.
Bila showbiz za kumvalisha Alikiba vitop ukasema eti ni top man t-shirt ya hizo zinakuwa dharau bana.
Sometimes nilivyosema mavazi, sio lazima ukae kwenye mavazi. At least tafuta content ambazo zitakufanya wewe ufuatiliwe.
Tukiangalia Mr Pimbi, content ya mziki wa Alikiba, yani aina ya mziki wa Alikiba, au sio? Labda akiamua leo kwamba sasa nataka ni focus na international. Je, uimbaji wake, namna yake ya uandishi anafiti huko? Sababu tunaweza tukamlazimisha mtu kwamba ende international, ende international, kumbe kuna baadhi ya vitu kabisa naona kabisa kwa mziki wa international siwezi kufit. Tunamwona Alikiba na fit katika aina yake ya uimbaji kwenda huko international.
Alikiba ni mmoja wa wanamuziki wakubwa sana.
Talented, yeah?
Yes, wakali afu wamebarikiwa. Me I can tell you kama Alikiba anakuwa yuko serious akisema aende na hizi showbiz, sio Diamond, sio nani, sio Harmonize, sio nani atakayefua dafu kwa Alikiba. Yes.
Kuna swala zima la uimbaji, swala zima la kipaji, unakubaliana na Alikiba eh?
Yaani 100% mimi sina doubt na kipaji cha Alikiba.
Unapingana na wapi Alikiba na Alikiba kwenda international?
Kukataa hizo showbiz basi.
Okay.
Kukataa hizo showbiz. Hicho ni kwangu mimi, kwa maoni yangu naona ni kikwazo kikubwa kwa Alikiba.
Okay. Akifuata ushauri wako Mr Pimbi, international Alikiba huyu hapa King tunamuona.
Na sio ushauri wangu, watu wengi sana wanamtaka Alikiba afanye hivyo. Watu wengi, hata mashabiki zake ukiwasikiliza, ukiwahoji mashabiki 10, 9 watakwambia hichi ninachokwambia mimi.
Okay. Na watu wanaosema kwamba pengine labda Diamond kupuuzia tena ushindani wake na Alikiba maybe imempunguzia focus labda ya kuona kwamba sasa hata ushindani huku ndani siuoni, hata ile pressure sasa kutaka kwenda mbele, Alikiba pia hana tena pressure kutaka kwenda mbele kuwa zaidi ya Diamond. Unahisi ni kweli?
Alikiba yeye mwenyewe ndo amejitoa kwenye ushindani, sio Diamond amemtoa kwenye ushindani. Kitendo cha kutokwenda na ile maisha ya kisasa na nini ndo kitendo ambacho yeye Alikiba amejiondoa kwenye ushindani taratibu. Na unajua hivi vitu huwa havionekani haraka. Na mimi nataka nikwambie, mtu mwingine ambaye anajitoa kwenye ushindani na Diamond ni Harmonize. Taratibu. Taratibu, baada ya miaka miwili mitatu mtakuja kuniambia. Atakuwa.